Makaburi ni chanzo cha wazazi wetu kwenda kupiga ramli.
Yes.
Ni chanzo cha wazazi wetu kuendea madhabahu za waganga. Kuna mtu uko kwenye ibada hii, mama yako alikupata kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Maana yake nini? Wewe ni mtoto wa dawa,
Yes.
na ukiwa mtoto wa dawa, maana yake wewe ni mwakilishi wa shetani,
Amen.
na Mungu hawezi akakusaidia kama hutaamua wewe kugeuka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hawa watu wakafanya yaliyo maovu. Baba zetu waliendea makaburi. Mpaka leo kuna watu bado wanafanya ibada za wafu.
Yes.
Mtu amekufa mpaka anakufa amelala nyumba ya babu za mbwa, wewe unaenda kuomba kwenye kaburi ujenge ghorofa. Hii ghorofa likawa ina maana mtu anaweza akakupa kitu ambacho yeye hana, eh?
Hapana.
Lazima akupe kile alicho Kwa unajikuta unaomba na unaambukizwa ile roho ya maskini ambayo babu yako aliondoka nayo.
Nacho. Yes.
Chochote apandacho mtu ndicho atakacho Umepanda nini ili uvune?
Vuna. Yes.
Maisha tunaishi ni matokeo
Yes.
ya maovu ambayo babu zetu waliyafanya, wajomba zetu waliyafanya. Leo tunateseka ni kwa sababu tunauana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Mtoto wa mjomba haongei na mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi haongei na mtoto wa mjomba, mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo hawakai pamoja.
Ah, yeah.
Ni uovu tuliopanda.